Wakazi wa kaunti ya Busia wametakiwa kupanda mti kwa wingi ili kupanua kiwango cha msitu nchini ambacho kwa hivi sasa kiko katika kiwango cha 1%. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa zoezi la upanzi wa miti katika msimu wa mvua wa vuli katika chuo cha mafunzo cha kiufundi cha Nambale, mwenyekiti Netford Moses Akaranga na afisa mkuu wa jopo la kupokea malalamishi kuhusu mazingira Daktari John Chumo, juhudi zaidi zinahitajika ili kuongeza kiwango cha misitu nchini.
Naye ni very sensitive.
Okay. Okay.
Hii nitafuatilia mpaka ikuwe kubwa.
Very good. Very good.
Those who are able to hear our voices from afar, that we can join, we can support the government by planting trees. Plant one to play host to this important event. And as I said that, being among the first four, we want to be a role model. We want to play our role as our firstborn in this nation.
We are honored because the chairman is also 50 years, just like this polytechnic. Two.
We now have water, and these students are energized enough.
Na katika zile chemchemi tupande miti, na hiyo miti yenye inatakikana ni zile miti nzuri nzuri, ile tunasema environmentally friendly. Tusipande eucalyptus, tusipande mti mbao. And I think we have talked with the county, we have talked with the KFS na wananchi wa area hii. Nataka niwaambie kwamba maneno ya blue gums ni nzuri, lakini we cannot continue planting blue gums katika chemchemi because inaharibu environment, inatoa maji yote na tunaharibu environment, lakini tupande kama shamba nzuri.
Siasa ambayo tunaenda siku za usoni sasa itakuwa siasa ya miti. Wewe unatuambia unataka uwe mbunge, umepanda miti mingapi? Unataka uwe MCA, umepanda miti mingapi? Hiyo ndio sasa siasa ambayo inatakana iwe katika nchi yetu ya Kenya. After the handshake, tunatakana tupande miti sana, kwa sababu kuna ile peace katika the entire country.
Mwaka huu katika bajeti ya serikali ya Busia tumepatiwa pia usaidizi wa zaidi ya milioni 142 ambayo itaweza kusaidia upandaji na pia other programs ya environmental protection katika Busia mzima.
The national tree cover, forest cover, especially in the western region, is actually this county. You have heard that in other parts of the conservancy, in Bungoma, in Vihiga, in Kakamega, they are already at 9%. So the focus for us, because even if the other counties have more than 10%, and Busia County has not attained 10%, then we are still behind, and it's all of us. But I'm happy to say that as much as we are seeing as if we are still behind, if we put in our effort, if we change the story, if we double our effort, this is the place where work can be seen. If 22 will be at 10%, I think if there is an award, it's us who will be getting it.